Tanzania na Kenya ni nchi majirani zinazopendana sana. Hilo halina ubishi, pamoja na utani na migongano michache hapa na pale, lakini ukweli ni kwamba majirani zetu Kenya ni watu ambao tunasapotiana kwa vitu vingi sana. I mean, kwanza tunaongea lugha moja, tunafahamiana vyema kabisa. Japo sasa hivi tupo katika kundi moja C katika michuano ya Kombe la Mataifa Afrika, na very soon tutakutana kumenyana ili kuweza kutafuta nafasi ya kusonga mbele katika michuano hii. Japo timu zote mbili kwa maana Harambee Stars na Taifa Stars zote zimechezea kichapo sawa cha mabao 2-0, ambapo Taifa Stars ilitandikwa 2 na Senegal, alafu Harambee Stars wakatandikwa 2 na Algeria. Lakini bado pamoja na kwamba hiyo mechi itakuwa na upinzani na vuta nikuvute hapa na pale, bado sisi na Kenya ni watu tunaopendana sana, tunasapotiana katika muziki, katika vitu vingi kwa kweli. Sasa leo kuna video ambayo ina trend katika mtandao wa Instagram. Hii ni video ambayo Jaguar yeye mwenyewe ameweka katika akaunti yake ya Instagram akielezea hatua ambayo anataka kuichukua ya kuwapa masaa 24 wafanyabiashara wa kigeni, na wengi wakiwa ni Watanzania bila shaka, pamoja na Wachina wachache. Tanzania ndio wengi zaidi. Sasa ametembelea katika sehemu inayoitwa Kamukunji Trading Center. Fahamu kwamba Jaguar ni mbunge wa jimbo la Starehe huko Nairobi nchini Kenya. Sasa ametembelea katika hili eneo ambapo ni wafanyabiashara wengi, tuseme kama Kariakoo fulani hivi. Sasa hapo wanakuwepo wafanyabiashara wengi ambao wanauza bidhaa mbalimbali. Sasa anasema kwamba kumekuwepo na malalamiko kwamba kumekuwepo na wafanyabiashara wa kigeni ambao wamevamia hayo maeneo na kufanya biashara ndogo ndogo ambazo zilitakiwa zifanywe na wazawa, yani wa Kenya. Sasa anasema kwamba hiki sio kitu sahihi. Kwa hiyo amesema ameipa serikali masaa 24 kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wote wa kigeni wanaondoka katika eneo hilo la kufanya biashara, wanarudi kwao. Lakini ameongea maneno makali zaidi ambayo sasa haya ndio yamesababisha hasira kutoka kwa watu mbalimbali, sio tu wa Tanzania, lakini vile vile ni Wakenya wenyewe wanamuona kama vile sio kiongozi anayefaa. Kwa hiyo amesema hapa namnukuu, sisi hatuongee juu ya Wachina sita, tunaongea juu ya mamia ya watu ambao wamekuja kutoka nje ya nchi, wamekuja kufanya kazi hapa. Na mimi nataka niseme leo, mimi napea serikali masaa 24, kama hawa watu hawatakuwa wamerudi kwao, mimi kama mjumbe wa hapa tutaingia kwa hizo maduka wanafanyia kazi, sisi tutawatoa, tutawapiga na tutawapeleka airport. Sasa hiyo kauli ya kusema atawapiga imesababisha hasira kubwa sana kutoka kwa watu mbalimbali. Watanzania wengi sana nimeona mtu kama Rais vile vile amecomment katika peji hii, lakini nimeona members wawili wa kundi la Sauti Sol. Yen ameandika kwa kuandika ish, akaweka macho ya kushangaa, haamini ambacho amekisikia. Lakini Savara vile vile ameandika umeamuaje buda, akishangaa vile vile, unaona. Lakini Rais naona hapa ameandika kijana wa Nairobi umeamkaje leo baba, kupigwa tena mpaka airport. Du, watu wengi sana kwa kweli. Ukiingia hapa namuona huyu ni Innocent Mungi ambaye alikuwa ni mkurugenzi wa mawasiliano wa TCRA, ameandika shame on you Jaguar, you need to apologize to EAC, kwamba aibu iwe kwako Jaguar na unabidi uombe radhi Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kimsingi ni kwamba watu wengi sana wamemshangaa Jaguar kwa yeye kama kiongozi mbunge kuongea kauli kama hii ambayo tunasema anachochea ukatili, ana incite violence, kwa anawajaza raia wa Kenya kupata hasira na hatimaye labda kuchukua hatua mbaya zaidi ambayo sasa inakuja ile kitu inachoitwa xenophobia ambayo ilifanyika Afrika Kusini miaka kama mitatu iliyopita. Ilikuwa hatari kweli kweli, ambapo raia wa kigeni walikuwa wanakutwa wanapigwa, wanavunjiwa biashara zao, wanajeruhiwa na mambo kama hayo. Sasa hiki ndio ambacho Jaguar anataka kukileta katika hotuba yake hii. Na kiukweli Jaguar ni msanii ambaye tumekuwa tukimpenda sana sisi hapa Tanzania kwa maana ya connection alionayo. Amewahi kufanya kazi na AY na wasanii kibao. Ni mtu ambaye hivi juzi tu alikuja hapa Tanzania. Kwa hiyo ukiona kwamba ameongea kitu kama hiki, ndio maana unaona hata Wakenya wenzake, mastaa wenzake wanamshangaa kwamba kwa nini azungumze kitu kama hiki. Sasa tuje katika heading ya habari yenyewe. Nilisema kichwa cha habari kinasema kwamba Diamond, Alikiba, Ben Pol wameziunganisha Kenya na Tanzania. Jaguar amedhamiria kuzikosanisha. Ni kweli anachokifanya hapa ni kuincite Hasira kwa Wakenya dhidi ya Watanzania na raia wengine ambao wamelengwa. Lakini hiki ni kitu tofauti kabisa kinachofanywa na wasanii hawa niliowataja, Diamond Platnumz, Alikiba pamoja na Ben Pol. Tukianza na Ali ambaye yeye tayari amekwisha funga ndoa na ameshapata mtoto wa kiume na Mkenya aitwaye Amina, mke wake mrembo ambaye anampenda. Alifanikisha kuziunganisha hizi nchi mbili za Afrika Mashariki kwa maana Tanzania pamoja na Kenya. Imekuwa ni kitu nzuri sana kuona kwamba sasa hivi Ali akienda Mombasa, akienda Kenya, anakuwa anaenda ukweni na wanampokea kama ndugu yao. Vile vile kwa Ben Pol ameshafika hatua nzuri kabisa. Hapa story iliyopita nimezungumza jinsi ambavyo tayari amekwishatoa mahari, ambapo shughuli ilifanyika Naivasha na ndoa inafuata, na ndoa ikifuata, Mungu akiwajalia familia, watoto, basi Kenya na Tanzania zitakuwa zimeungana kabisa. Hawa kupitia hawa watakuwa ndugu kabisa na watakuwa wameziunganisha hizi nchi mbili. Lakini vile vile kwa Diamond Platnumz na Tanasha tunafahamu kinachoendelea, tetesi za kwamba ni mjamzito, lakini hata kama hana, japo kuna dalili nyingi kwamba anayo, basi na wao vile vile wameunganisha vizuri sana Tanzania na Kenya katika mahusiano haya, japo unaojua hawa ni wasanii ambao wanapendwa sana nchini Kenya. Kwa hiyo pamoja tu na kwamba wanawachumba hawa ambao wanatoka katika nchi jirani, bado tu mziki wao umewafanya Wakenya waipende sana, wapende muziki wa Tanzania, waipende Tanzania, na ile connection, kubadilishana mashabiki, unajua imekuwa ni kitu cha kawaida. Na kina Diamond, kina Alikiba, kina Ben Pol, Nandy, Vanessa wakienda Nairobi, wakienda Kenya katika maeneo mbalimbali, kina Rayvanny na wasanii wengine ambao wanakubalika huko, wakienda unaona jinsi ambavyo wanakubaliwa. Sasa ukiona msanii mheshimiwa kama Jaguar ambaye vile vile ni mwanamuziki akiongea kauli kama hii, inawafanya watu wengi sana kumuona ni kiongozi ambaye hakustahili kuwa hapo, kwa sababu namna anavyofikiria ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo kiongozi mzuri anatakiwa kufikiria. Ndio maana nimeona baadhi ya watu wanaanza kusema masuala ya elimu na masuala kama hayo, lakini kiukweli kabisa kauli kama hii ina incite hasira kwa Wakenya. Umeona jinsi ambavyo alikuwa anashangiliwa pale wakati anazungumza. Kwa hiyo inamjaza mtu, inampa hasira mtu, hata kama alikuwa hadhamirii kufanya kitu kibaya, basi atakifanya, kwa sababu kwanza ana uhakika kabisa kwamba hata kama nikifanya violence ni kwa sababu nimeruhusiwa na kiongozi wangu. Kwa hiyo ninalindwa na kiongozi wangu, kwa sababu hiki ambacho nimekifanya ni agizo ambalo limetolewa na kiongozi wangu. Sasa mbunge ni mtu mkubwa sana katika eneo hilo, watu kama hawa wanamheshimu, waona jinsi ambavyo alikuwa anamsupport kila hatua ambayo alikuwa anaisema, na hiyo inamaanisha kwamba wanakubaliana na hiki ambacho Jaguar amekisema. Sasa ubaya wa kauli kama hizi ni kama ambavyo tunasema inachochea ukatili, inachochea violence, inachochea hasira. Ni kwamba hawa wafanyabiashara wanavumiliana, ama wananchi ama raia wa eneo hilo wanavumilia kwa muda, wanavumilia kwamba okay, huyu ni Mtanzania, huyu ni Mchina, naye anatafuta riziki, basi tunaweza kuvumiliana hivi. Sawa, amekuja labda anafanya, amefanikiwa, ananizidi mimi mzawa, lakini kumekuwepo na huo uvumilivu ambao mtu hawezi akachukua hatua. Sasa akija kiongozi ambaye wanamheshimu, akija akawa incite, akawachochea, basi wanaamsha zile hasira ambazo walikuwa wanazivumilia kwenda kufanya kitu ambacho mwisho wa siku kinakuwa kina matokeo mabaya sana. Kwa hiyo mimi naungana na Wakenya pamoja na Watanzania wengine ambao wamefedheheshwa, wamekatishwa tamaa, wamejisikia vibaya na kauli hii ya msanii kama Jaguar ya kusema kwamba watakwenda katika maduka ya wageni na watawatoa kwa kuwapiga na kuwapeleka wao wenyewe airport. Hiki sio kitu kizuri kwa kweli, kwa sababu imagine hiki ambacho wanawafanyia hao raia wa kigeni, tuseme hao Watanzania ambao wapo katika hao wafanyabiashara waliopo katika eneo hilo, kile hiki ikiwa kifanyiwa pia huku itakuwaje? Sasa itakuwa ni mwendo wa kulipizana kisasi na mambo kama hayo. Kwa hiyo napenda kuona jinsi ambavyo wasanii kama hao BN pamoja na Zavara wamepaza sauti zao japo kwa kiwango kidogo kuonesha kushangazwa na kauli hii.
Hii ni kauli ambayo inatakiwa ipigwe vita mapema sana ili isije kasababisha hasira pia upande wa pili, kama hili likitekelezwa, halafu upande huu mwingine tena na wenyewe wakaamua kufanya kile ambacho wao wamefanya. Ni vyema sana wasanii wenye sauti hapa East Africa wakakemea hii hali, wakamshauri Jaguar kumweleza kwamba hiki ambacho anataka kukifanya sio kizuri sana, kwa sababu kitatengeneza tension kubwa zaidi na kitaondoa ule upendo ambao tumekuwa nao kwa muda mrefu sana kati ya Watanzania pamoja na Wakenya, sababu sisi ndio tutakaoathirika zaidi. Wachina kitu gani, wako mbali huko, lakini kibinadamu hata wao vile vile wanastahili kujitafutia chochote, lakini inakuwa tension kubwa zaidi kati ya Tanzania na Kenya pindi ambapo hiki ambacho Jaguar amekisema kikifanyika. Kwa hiyo chonde chonde Jaguar, hiki ambacho anakifanya sio sawa. Tafuta namna nyingine nzuri zaidi ya kuhakikisha kwamba hawa wafanyabiashara labda kama wanahitaji work permit ama wanahitaji vibali vya kuishi nchini Kenya kihalali, wanazingatia hivyo, lakini sio kwa kutumia mabavu, kutumia nguvu kuwaharibia biashara zao, kuwapiga na kuwarudisha nchini mwao pasipo wao kuwa wamejipanga. Hiki sio kitu ambacho tunatakiwa kukientertain. Hiki ni kitu ambacho lazima tukikemee na kusema kwamba sio kitu kizuri kwa mheshimiwa kama Jaguar kufanya hivi. Wewe una mtazamo gani? Mkenya ambaye unanisikiliza sasa hivi, najua wapo wengi sana, mnaonaje jamani? Ni kweli mnakubaliana na Jaguar kutufukuza, kuwafukuza ndugu zenu? Ama kiukweli mnaungana na wengine ambao wanasema sio busara kwa hiki ambacho Jaguar amekifanya? Hebu funguka hapo katika sehemu ya comments, na kumbukeni kitu kimoja, wa Kenya tunawapenda, na of course kupitia SNS nikiongea mimi mwenyewe hapa ninasema wazi namna ambavyo nimekuwa nikiwaenzi wa Kenya kutokana na support ambao wamekuwa wakitupa hapa SNS. Sasa hicho kiendelee vile vile katika pia kuzikemea hizi kauli za kichochezi, kauli kama hizi ambazo viongozi kama Jaguar wanazisema. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.